Inasema hivi, Hagai 1:1, kuanzia hapo moja tu, inasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba.
Kidogo. Ujumbe imesema hivi, hata Mungu amefika sasa, wale walikuwa watu yake, anaanza kusema watu hawa wanasema nini? Ati huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
Kasema nini?
je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Ni swali. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu,
Soma hiyo kipengele ya pili si sita.
zitafakarini njia zenu.
Aha.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula chakula hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Tena. Aha.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Fanya nini? Kalete cement, tukalete msumari, nami Mungu nitafurahia. Mimi Mungu nitatukuzwa.
Mlitazamia wingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha.
Nani alifanya hivyo?
Mungu alivipeperusha.
Akafanya nini? Kama ziko wapi?
Zilikuwa katika nyumba zikapeperushwa kama upepo. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande.
Shauri ya nani? Shauri ya nini inafanya mbingu izuiliwe?
Watoto kutojenga.
Hapana, kwa ajili yenu.
Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao aliyomtuma, na watu wakaogopa mbele za Bwana.
Sasa wametii sauti. Aha.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana.
Sasa Bwana ile aliita watu hawa, amesema nitakuwa nini?
Pamoja nanyi.
Niko pamoja nanyi.
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao.
Aha. Yeah. Okay, soma nami katika kitabu cha Matthew chapter 6 verse 31 to 33.
Matthew chapter 6:31 inasema hivi, msisumbuke Basi mkisema, tule nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu ya Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Malaki 3 na mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningetaka tuweze kufuata maandishi haya polepole. Katika siku zimepita, kama vile nimesema, nimekuwa nikiwaza siku kama mwezi uliopita tarehe 1, mchungaji wetu alisimama hapa siku ya Madara ya Labor Day, na alikuwa akinena nasi akitufundisha habari ya vile kila mtu anafaa kuwa akifanya kazi, na akawa na nafasi ya kushukuru kila kikundi mbalimbali na kazi inafanya katika nyumba yake Bwana. Na nataka kusema ya kwamba nilisikia mtu akutia moyo, na nikawa na maswali ya kwamba can there be someone in the house of God anaweza kusema ya kwamba hana kazi? Katika kitabu cha Luka 10 mstari wa pili inasema kazi katika nyumba ya Bwana kazi ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. There is no shortage ya kazi. Shortage ile iko ni ya wafanyi kazi. Nyumba ni kwake Bwana, kila mtu ana nafasi yake, anafaa asimame. Na kila mtu kuna kazi inafaa afanye katika nyumba yake Mungu, ndio utukufu wa Mungu ipatikane. Nilikuwa nikiwaza jambo hiyo, na wakati Bishop alisimama hapa, aliweza kushukuru vikundi mbalimbali na watu mbalimbali. Upande huu wa Tarshishi tumekuwa na shida wakati mwingine. We have now a team which is working competitively, na kazi inafanyika sawa sawa kwa utukufu wa jina lake Bwana wa majeshi. Vijana wameamua ya kwamba haitakuwa na upungufu katika upande huo tena. Hata yule alikuwa akiongoza akiondoka, someone is there to replace him. Utukufu wa urudie Mungu wetu. Nimekuwa nikiwaza habari ya vikundi mbalimbali. Sijui kama wewe umeingia kanisa saa 5 ama saa 4:30, unajua kuna watu waliingia hapa saa 11. Maybe you are not aware. Maana umeingia na ukapata kiti iko sawa sawa, ukapata vyombo ziko sawa sawa, ukapata kila kitu iko sawa sawa. Kuna watu shauri ya kazi ya Mungu ifanyike walikuwa hapa saa 11, hata chai wanakunywa hapa. Saa hiyo wengine wetu tuko katika mablanketi. Maana wanataka nyumba yake Mungu utukufu wake uonekane. Unajua kuna watu wanakaa hapa siku ya Jumamosi wanakuja kufanya mazoezi ndio kazi ya Mungu itimilike, na hata nyimbo kama vile ndugu amesema, uanze kusikia kuna balance. Nataka kupigia saluti Peter. Saa nyingine uliona mara nyingine nikiamuka nasikia sauti haibalance. Kumbe sasa balancing imeanza. Maana tunataka kusikia sauti na tunataka kusikia keyboard yako. Balancing inafanya ya kwamba utukufu wa Mungu na furaha ya watu wa Mungu itimilike. Kwa hivyo wakati he is balancing the voice, the keyboard and the drum set and whatever, na guitar, naye mwimbaji anajua where to put the voice, sauti inasikika. Unasikia praise inaingia sawa sawa, worship inaingia sawa sawa, because they are working as a team. Sijui kama umejua ya kwamba saa hizi magari inajaa hapa, kuna mtu anakaa nje anakuelekeza, anakuambia kuja paki hapa, we paki hapa, we paki hapa. Ndio kazi ya Mungu ikuwe sawa sawa, kuna mtu anafanya kazi hiyo. Sijui kama unajua Kuna wamama ndio hii kanisa ikuwe na furaha. Wamama wetu wa miaka 70 plus wanafanya mazoezi ndio nyumba hii ya Mungu iweze kuwa na utukufu wake, wakisifu na wakiabudu Mungu wetu. Kuna kikundi inaitwa Ebeneza wanafanya kazi hiyo. Mwanaume kama huyu unaona hapa ni baba ya watoto wake, lakini anasimama hapo, akisimama ndio sisi tuone mambo iko sawa sawa. Anafanya kazi. Sijui kama hiyo jambo inahitaji makofi, maana wengine tumekaa chini, lakini yeye amesimama hapa akihakikisha ya kwamba walio hapa na walio nje hii kazi inatimilika. Hata kama mimi pia nimekusimama mbele zenu, yawezekana nikwambia kwamba sikuamka leo nikuje hapa, kuna jambo ilikuwa nikitayarisha. So also we have to prepare for the same. Wazee wanakutana. So I'm saying hatuna upungufu ya kazi, upungufu ni wafanyikazi. Everybody must identify himself na jambo gani inafanya anafaa afanye katika nyumba lake Bwana. Saa ingine unaingia unaona mtu anapanguza kiti, it is in order. Nimetoka hapa nimekanyaga matope nikaenda wakati ya matope, but on Sunday napata kiti iko sawa sawa, kuna mtu ameipanga, kuna mtu amepanguza, kuna mtu ameweka pahali yuko, na kuna mtu aja pale ananielekeza. So naomba ya kwamba especially department ya Asha, jameni tupatie hii watu na kazi nzuri. Wakituelekeza tukae pale. Usipingane na yeye. Mama Jerry sio kazi yake aite watu huko. Asha akikwambia enda, Mama Jerry aongoze kwa njia hii. Itakuwa mzuri, maana wale wamewekwa kwa idara hiyo wasimamie kwamba umekaa pale unakaa na unafurahia pale unakaa. So hiyo nimemaliza. Kulikuwa na watu miaka ya zamani, wana wa Israeli. Watu hawa walikuwa watu wa Mungu sana. Wakawa miaka mingi katika nchi ya Misri, wakawa katika utumwa. Hiyo ikakwisha na wakarudi tena, kukatokea miaka ingine 70 wakawa mateka katika nchi ya Babiloni. Watu hawa miaka hiyo yote walikaa wakiwa katika hali ya utumwa. Kuna watu walirudi, na watu waliorudi baada ya miaka 70, ukweli ya kwamba walikuwa nafasi ya kujenga manyumba yao. I want to say any project being done here, this is not only the project ya kanisa, uone nyumba hii church hall, hata ile nyumba inajengwa shauri ya utukufu wake Bwana wetu. Unaona gari tumenunua shauri ya utukufu wake Mungu wetu. Microphone kama hii tunanunua ni shauri ya utukufu wake Mungu wetu. Vitu kama hizi zote unaona imenunuliwa. So that is why I'm saying ya kwamba nyumba ile tunajenga, hii tumejenga shauri ya utukufu wake Mungu, na hata ndio kanisa iweze kuwa na mapato hata ya kusaidia na kufanya kazi yake Mungu. So wakati naongea habari yake, siongei habari ya this church hall, naongea habari ya mjengo na mradi yote inafanywa katika kanisa. Sijui kama tuko na picha hii nyumba imekaa miaka ngapi tangu ilivyowekwa msingi siku ya kwanza. I believe Bishop is almost 20 years old. 30 years, imagine. Nyumba hii iliwekwa msingi 30 years ago. 20 years, I'm talking about that one. 30 years ago. Nyumba ile iliwekwa msingi. Na mpaka wakati huu tunajikokota. Sijui nani miongoni mwetu nyumba yake alianza miaka 20 na mpaka waleo hajamaliza. Ningetaka yule ainue mkono tufanye mchango kwanza kwake kabla ya kuendelea kwa hiyo ingine. I think there is none. Maana kila mtu mjengo ile amekusudia kufanya kwake ameifanya na amemaliza akiwa mtu binafsi. Kama singekuwa Jumapili ningemwambia jambo, na sasa sitamwambia ya kwamba nyumba hii siku moja karibu iangukie by bishop wetu. Sitamwambia maana ni Jumapili. Kama sio Jumapili ningemwambia ya kwamba iligonga meza pale anakaa ikaharibu vitu, lakini sitamwambia leo. Chauni ni Jumapili sitamwambia ya kwamba ile meza anakalia iligongwa Na ile paa ikianguka masementi. Lakini sitamwambia leo. Sitamwambia ya kwamba gari tununua juzi karibu ivunjwe kioo, shauri Jumapili, sitamwambia. Lakini hiyo gari ile ukuta ya juu, hata siku hizi pastor haweki katika area hiyo. Maana hata kuvuja hiyo makio ilikuwa karibu. Lakini sitamwambia leo, maana ni Jumapili. Nitamwambia siku nyingine ya kwamba mambo ilikuwa namna hiyo. Siku nitapata nafasi nitamwambia vile nyumba hiyo ikatuletea madhara kwa bishop. Wakati mtapata nafasi nitamwambia, lakini leo simwambii hivyo. Jameni, niliwaza jambo hiyo nikauliza, what would happen? Kama hiyo bishop wakati hiyo meza iligongwa, tukisikia kwamba aligongwa na nyumba inaanguka imejengwa na watu wa kanisa miaka 20, tungesema nini? Tafakari haya. Tafakari kama tungepata hiyo gari imevunjwa kioo ama imefinywa bonnet, shauri ya kazi tumeshindwa kumaliza, ingekuwaje? Niko na ujumbe asubuhi yangu na nena na mimi. Tafakari kipaumbele. Consider the first priority. Mambo mingi tumefanya na tumepanga na tumetimiza sawa na vile tunafikiri inafaa tufanye. Hagai nabii, wanamuita nabii mdogo. Miaka zake ile ya Zerubabeli, kulifika ya kwamba watu wamejenga manyumba, wamekaa katika nyumba ya mapambo, lakini nyumba ya Mungu ikawa ikikaa katika ukiwa. Nabii, sijui kwa nini aitwa nabii mdogo ama shauri ya kuandika kitabu kidogo, lakini unabii yake ilikuwa, nabii alikuwa nabii kamili. Aliandika na akaambia watu akiwa na uzito, maana ni ujumbe wa Mungu ulipita katika kinywa chake akinena na watu. Turudi katika kitabu tulikuwa tukisoma hiyo ya Hagai. Maana kulikuwa na shida, watu wamekaa na hata wamesahau, wamerudi kutoka hali ya utumwa katika nchi ya utumwa, wamerudi wamejenga manyumba yao, wamefurahia manyumba yao imepambwa sawa sawa. Naye Mungu anaangalia, akanena kutumia kinywa cha nabii huyu Hagai ya Zerubabeli na Yoshua. Maana mambo haya yalikuwa mazito, ya kwamba watu wamekaa katika hali ya starehe. Na kwa hivyo katika mstari huyu akauliza, mstari wa pili nasema nini? Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Jambo hiyo ndio hata wakati huu tunaweza kusema ukweli ya kwamba kulingana na uchumi vile inatuambia ni kuna uzito mingi. Mwingine anataka kupeleka mtoto shule, mwingine anasema hata nyumba bado sijalipa. Mambo mengi inatusumbua na inafika ya kwamba tunaanza kuorodhesha ni jambo gani hii inafaa tufanye. Siku ya leo tarehe 5 tulitangaza na tukasema tutalete fedha, na ukweli ni ya kwamba tumelete na wengine hawajalete. Na ukijaribu kuuliza mtu anasema uchumi ni mbaya. Nobody can object about that. Uchumi ya Kenya ni mbaya zaidi. Kama tungesema tutajenga shauri ya uchumi, hii nyumba hata ingeanguka. Lakini nataka kusema hivi, jambo hiyo haikufanyika hapa peke yake, ilifanyika miaka zile, miaka ya zamani, ya kwamba watu, maana shughuli pesa ilikuwa hakuna, ama walikuwa na mambo yao mengi sana, waliweka kazi ya Mungu wakaikosa kuipatia kipaumbele.
Kipawa mbele ikawa ni mimi na nyumba yangu na vitu vyangu na mambo haya mengine yote. Na kwa hivyo Mungu akatumia nabii wake Hagai, akamtuma aende akaambia watu. Sasa kwanza hata vile aliyakiita wanawake, wana, ameanza kuita watu hawa. Now God is changing the narrative. Watu alikuwa akiita wana, wana wangu, mtoto yangu. Sasa anaanza kuwaita hawa watu. Imagine if God can come to such a situation. Mungu afike watu hawa, aanze kuwaita watu hawa. Maana ile sauti yake sasa imetoka. Amesikia ya kwamba watu hawa wamekosa kutii sauti yake. Sasa akaita watu hawa na wanasema hii sio wakati. Yeye hakuwa na mambo ya kugongana na hawa. Aliendelea na mstari hiyo wa 3 na wa 4. Anasema nini? Ndipo neno la Bwana limjia kwenye nabii Hagai kusema, sasa ndio mstari iko. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Imagine kama nyumba yako ndio ile nilisema sitasema ilianguka kwa meza. Sio kama mnajua hivyo, ufikirie. Unakaa katika nyumba ya mapambo na hali ya nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika. Why? Mstari namba 4 inasema nini? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Hii ndio lugha ya Kizungu inasema. Zitafakarini njia zenu. Singetaka kusema ujumbe huu na watu, ningetaka kusema na mtu. Zitafakari. Mimi kama Baba Kafi, wewe jiite vile utajiita. Jitafakari, tafakari njia zako. Mstari namba 6 inasema hivi, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Pole pole tu sikiza. Umepanda mbegu mingi unavuna kidogo. Nasema na mimi, nakula lakini haishibishi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kuitia katika mfuko imetoboka toboka. Nasema tafakari. Wewe unafanya business yako, mimi nafanya kazi yangu ya ukulima, we nafanya kazi yako ya duka, we nafanya kazi yako ya hoteli, we nafanya kazi yako ya matatu. Ile pahali yote unafanya, Mungu anasema zitafakari njia zenu. Nataka wewe mwenyewe uwaze. Kwa nini Mungu anasema tutafakari? Anasema tunakunywa lakini hatushibi. Tunajifunika nguo lakini hatusikii joto. Jambo hiyo nasema utafakari as an individual. Uulize ni kwa nini Mungu anene na watu wake aseme hivyo. Ya kwamba kunaweza kufika wakati Mungu katika kinywa chake anaambia watu yake wanapanda lakini hawavuni. Why is God lamenting? Kwa nini Mungu anakubalia watu wafanye kazi usiku na mchana na matunda haipatikani? Unaamka asubuhi saa 11, kazi ni kutafuta tu, ni kufanya na kufanya, lakini katika hali haya yote matokeo ni duni, ya kwamba maandiko inasema hivi ya kwamba hata wale wanafanya mshahara inaingia katika mifuko imetoboka toboka. Mungu anatuambia hivi, tafakarini njia zenu. Enda mstari hili. Bwana wa majeshi asema hivi, mstari namba 7. Bwana wa majeshi asema hivi, tafakari njia zenu, namba 8. Pandeni milima. Now God is giving the way forward.
Mungu anatuelekeza tunafaa tufanye nini. Ndio hii pesa tunaweka katika mifuko isiwe na mifuko imetoboka toboka. Ndio Mungu asifunge mbingu mvua ikose kunyesha. Ndio Mungu atubariki hata kazi ya mikono yetu. Anasema pandeni milima, mkalete miti, mkaijenga nyumba yangu, nami nitafurahi. Imagine God is saying anataka kufurahi. So anataka kusema wakati huu hana furaha, lakini anataka kufurahi tukifanya jambo hiyo. I'm talking to an individual. Siongei na watu jumla. Utafakari, anasema tafakari. Kuna ndugu yetu Baba Dungu mara mingi anasema ujiite kama mkutano. Nataka mimi nijiite mkutano yangu. Between me and myself. Nitafakari njia zangu. Kwa nini tulime? Kwa nini tupande? Kwa nini tufanye kazi na ikose kulete mafanikio? Bwana wa majeshi ananena pamoja nasi. Mstari wa 9 inaendelea, anasema mlitazamia mingi, kumbe zikatokea vichache. Tena mlivyovilete nyumbani nikavipeperusha, ikapeperushwa. Already ile tumefanya ikifika nyumbani inapeperushwa. Waza, tafakari jambo hii. Ni mara ngapi umewahi kuwa umefanya fedha, ikifika hata ile hujui vile inaenda? Kuna mambo inatokea inaharibu ile pesa yote. Mungu anatuambia wazi ya kwamba sio sisi wa kwanza, kulikuwa wana wa Yuda waliyeshughulikia sana mambo yao, wakakosa kushughulikia kazi yake Bwana wa majeshi. Anasema Mungu mwenyewe ndio amevipeperusha perusha, zimefika mpaka ziko kwa nyumba, lakini yeye mwenyewe umevuna umelete, lakini hata kwa nyumba inapeperushwa perushwa. Na kwa sababu gani Bwana wa jeshi asema hivi? Ni kwa sababu sio bure. Kwa nini zipeperushwe perushwe? Kuna sababu. Kwa sababu nyumba yangu hali imeharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia katika mtu nyumbani kwake. Waza jambo hii ndugu yangu. Guza mtu aliye karibu na wewe, mguze kidogo. Unajua hii ujumbe sio tamu sana. Aliye karibu na wewe mguze tu kidogo, mguze tu kidogo. Aliye karibu mguze tu kidogo tu. Yes. Nataka kusema hivi, Mungu anataka kutubariki na ametuelekeza na ametuambia ya kwamba mambo haya yote ilifanyika wakati wa zamani, hata kwetu yaweza kufanyika. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, naye nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. It's God we say. Sio shauri ya watu wa dunia. Imagine we have the power and authority. Hii vitu Mungu amefunga, hajafunga shauri ya dunia. Ananena na watu yake, amefunga shauri ya kanisa. Maana kuna vitu haijafanya. Aha. Hebu tuende mstari wa 12. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli. Sasa unajua mambo imeanza kuonekana sio sawa. Ile mwana Zerubabeli na Yoshua kuhani mkuu pamoja na hao mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana. Sasa hapo ndio ujumbe iko. We want to open the gates of heaven and blessing upon the people of God. Huyu mwanaume akajua ya kwamba there is a secret. Wakati alijua jambo hii, pamoja na mabaki ya watu wote wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyotuma. Aha. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Wakafanya nini baada ya kuogopa? Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana, katika ujumbe wa Bwana Akawaambia watu akisema, mimi niko pamoja nani, na asema Bwana. Mstari wa 14. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli. Nataka Mungu aamshe roho zetu, mimi na wewe asubuhi ya leo. Na mwana wa Shealtieli, liwali Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho za mabaki ya watu wakaenda. Sasa I want us to tell ourselves ya kwamba leo tarehe 5 we tell ourselves. Sijui kama nilikuwa nikisoma mstari wa, hebu soma, tuisoma ile mstari wa kwanza, soma tuone kidogo. Sijui kama ni mwezi gani, kama nilikuwa nikiona tofauti. Katika mwaka wa pili mfalme, mwezi wa sita ndio huu. Mwezi wa sita, siku ya kwanza, hii ni siku ya kwanza ya wiki. Maana hii hata wiki nyingine ujumbe inasema na sisi. It is not a coincidence. Hii ni mwezi wa sita. Do you remember that tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka uliopita tulikuwa na mchango hapa? Niambie, you remember? Tulikuwa na mchango hapa tukajenga shauri ya gari ya Bishop. Ilikuwa tarehe 6 kama kesho, one year. Leo ni mwezi wa sita tena. Na ujumbe inakuja kwetu sisi, Mungu akinena pamoja nasi. Rudi mstari ya 14 pale tulikuwa. Roho yetu inafaa sasa iamshwe. Maana Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, na roho zao wabaki wa watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. I'm talking to someone this morning. Tumefunga baraka mingi zetu. Tumejifungia baraka. Na Mungu has shown us why he has closed our blessing. Ni kwa nini amefunga baraka zetu? Ninanena na mtu asubuhi ya leo. Nanena nawe na mimi nanena nami mwenyewe. Maana ningetaka tujue ya kwamba my God in heaven is ready to bless us again. My God is ready. Hata kama miaka 70 walikuwa nje, wakarudi tena wakakaa miaka mingi pasipo kujenga nyumba yake Bwana. Nafikiri ilikuwa kama hiyo 20 tu. Wanajenga, wanaanza inakaa. But I'm telling you, wakati roho za watu hawa iliamshwa na wakaanza kufanya kazi yake Mungu, there is a promise for you. It doesn't matter ni siku ngapi imesimama, but now roho zetu ziamke na tuweze kupea kipawa mbele nafasi ya kwanza. God tells us most of the times, and the Bible is very clear. Kitabu inatuambia katika kitabu cha Malaki habari ya kutoa 10% kwa utajiri wako wote. Sometimes tunafedheheshwa na watu, maana tukikosa kutoa hiyo fedha, mijengo mingi inakwama, kazi mingi inasimama, maana tumekosa kutii sauti yake Mungu. And God have an interest in whatever you are doing. Wacha nikwambie siri moja, ya kwamba kazi ile ninafanya kama mimi ni mkulima, God have an interest, maana ile fedha nikipata, kuna fedha natumia shauri ya kazi yake. Na kama nitakuwa mtiifu kwa ile asilimia yangu 10, hata yangu 90 ataichunga. Wacha nirudie tena. Maana Mungu amesema anataka 10% peke yake. Ile ingine 90% ni yangu nipange nayo. Because God have an interest of his 10%, he will also have an interest in my 90%. Na wakati hiyo haingii. Maana mtu pale anajua ana faida, ana protection zaidi. My God is so faithful. Mungu wetu ametupenda kiasi ya kwamba hangetaka hata mmoja wetu aangamie. And that is why ametuamrisha. Maandiko imetuambia ya kwamba Zerubabeli, wakati mambo walifikia na Joshua, roho ya watu wote, mabaki wote wakaamuka na wakaanza kufanya kazi yake Mungu. Naye maandiko inasema, naye Mungu akatangaza, mimi niko pamoja nanyi. I'm telling the church of Busia, yawezekana tumechoka na mambo, Tumefanya tunaona kana kwamba hakuna matumaini. My God is telling me to tell us this morning ya kwamba yuko pamoja nasi. Haijalishi kama uchumi imeharibika. Uchumi ikiharibika, kwake Mungu uchumi haijaharibika. All that he require ni ya kwamba sisi tusiogope. Tuliambiwa asubuhi ya leo, usiogope. Usiogope, just be courageous. Mungu mwenyewe anatunenea asubuhi ya leo. Akatuambia tusiogope sasa. Na sasa tena tumefika kiasi Mungu anataka tutii sauti yake. Tii sauti yake ndio nyumba yake Bwana iweze kupatikana kitu. Sijui kama mnajua hata nyumba yetu hii tunafaa kuwa tukisaidia watu wale hawawezi na fedha, maana kuna watu wako na uwezo. But when we talk of giving, mtu anaangalia Baba Kafe ametoa nini, ndugu fulani ametoa nini. Ushirika wangu, kuna mama mmoja, siwezi kumtaja jina mbele yenu. Mama huyu alikuja kwangu akaniuliza, Baba Kafe, nyumba hii mimi sikuhusika kujenga hii, lakini nakaa nasikia wivu. I would like to invest also. Mama tu, kwa nini? Nakuja naona kila kitu imefanyika sawa sawa. Mimi nakalia kiti naona tiles sikununua. Akaniambia nini? Ile nyumba nimepata pahali iko ndio mmekaa. Mama alikuja na pesa kwa mkono. Akaniambia mimi, maana nasikia nataka kuwa mhusika sana na kanisa ya Full Gospel, mhusika kamili. I want also to invest. Take my ones. She came with 30,000 Kenya shillings. Niko nayo kwa kitabu yangu. Akaniambia I want to invest here. Maana nasikia wivu ya kwamba nakaa hata nasikia mbaya, nakaa katika nyumba ilipambwa na watu wengine. Mimi nimekuja nyumba watu wamefanya na mimi sikuwa nimefanya. Akanipa 30,000 shillings. As if it was not enough, mwingine akakuja akaniambia hata mimi nimekuja hapa kwenu juzi. Mama, Mungu awabariki sana. Akakuja na 20,000 shillings, weka kwa kitabu. Hata kabla ya kwenda pahali ingine. See, I've seen a people wako na haja na kufanya kazi yake Mungu. I'm talking to us this morning. If you want to get the blessings of God, there are things that you have to do. Mungu anasema tutafakari njia zetu, na anatuambia hivi tuweze kuwa ni jambo gani ya kupatia kipawa mbele. Tunaweka orodha ya vitu vyote. Mimi hii ni ya nyumba, hii ni ya chakula, hii ni ya masomo, hii ni yangu ya kuambia mwili pole, haya yote, haya yote, haya yote. Lakini ya Mungu inakosa nafasi. God is telling us this morning, tuwe na vitu vya kupatia kipawa mbele. Kipawa mbele ni kazi yake Mungu. Nobody should say, nataka kukataa ya kwamba kuna mtu anaweza kusema sina. Unaweza kosa huna mingi, lakini huwezi kosa msumari kilo moja. So mimi hapo ningetaka kudenounce ya kwamba kuna mtu anasema hana. God doesn't assess people on the money you give. Wacha niseme kwa lugha rahisi. Mungu hapimi mtu na pesa unapeana, anahesabu na ile unabakisha. Ukinunua msumari kilo moja inatoka saa hizi 180 na ulikuwa na 200. Na Baba Kafe anunue sementi, alikuwa na shilingi 300,000 anunue sementi 10. Mungu anahesabu huyu msumari kuliko mimi. That is how God comes. He doesn't count on the money you give. He counts on what you have left behind. So nataka tujiambie nini? Naona hata nikitaka kuendelea tutaendelea zaidi. I'm very cautious of time. Mungu angetusaidia. Tuamke. Sina nafasi ya kuongeza kutoka hapo. Nataka tujiambie hivi, tafakarini njia zetu. Tupatie kipawa mbele vitu inafaa kupewa kipawa mbele. Maana my God is so faithful. Tumesoma katika kitabu cha Matthew chapter number 31, 6. Soma mstari wa 33 only. Mstari wa 33 only. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, haki yake. Na hayo mengine yote mtafanya nini? Ufalme wake Mungu ni uokovu.
Kwanza upate uokovu wake Bwana. Kipawa mbele kwanza ni kupata uokovu. Maandiko inasema hiyo ukipata haya yengine yote Mungu anasema atatuzidishia. If you are ready for all this. Ufalme wake Mungu na haki zake, moja ya hizo ni hata miradi kama hiyo. Wakati Mungu anakuambia ufanye jambo, ufanye jambo, unafanya jambo shauri ya utukufu wake Bwana, na Mungu akiwa mbingu anaangalia, anakuwa nafasi ya kutubariki. So I'm telling someone here this morning, ukitoka hapa enda utafakari njia zako. Jiite mkutano, ndugu na dada yangu, uulize jambo kama hii imetokea, tumetangaza. Wewe ni mmoja, unaweza kuwa umeweka baraza, unasema wakati huu haufai. Mungu anasema hii ndio wakati inafaa. Nimerudia tena, kama umewahi kusema wakati huu sio inafaa, Mungu asema this is the right time to do the works of God. Tuseme amina hapo. Kama tunakubaliana ya kuwa this is the right time, nataka hii ujumbe isiwe ni ya watu, ikuwe na mimi binafsi. Maana maandiko tumesoma katika mstari wa 5, tafakari. Kutafakari si watu wholesale, tafakari binafsi. Kaa chini uulize, yawezekana ni mimi Mungu ananena nami ya kwamba nafanya kazi na sifurahii. Yawezekana ni mimi Mungu anasema nani, napanda na sivuni kulingana na vile nimepanda. Yawezekana ni mimi Mungu ananena ya kwamba baada ya kutoa na kuleta mpaka nyumbani anavipeperusha perusha. Yawezekana ni mimi Mungu ananena ya kwamba hata baada ya kufanya ameweka mifuko imetoboka, ya kwamba yote inapotea. Maandiko inasema zitafakarini njia zenu. Na baada ya hapo kuna jambo imesemekana, amsha roho yako. Naambia na mtu leo, amsha roho yako na kazi ya Mungu ikuwe kipawa mbele. Mungu sana hiyo.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke,
Kupenda,
nakupenda,
kupenda,
nakupenda sana,
kupenda,
Yesu,
mnyunyizi wangu, kupenda,
nakupenda Yesu,
kupenda,
katika moyo wangu,
kupenda, mnyunyizi wangu, kupenda.
Ningetaka uweze kutafakari jambo hiyo dakika moja, utafakari na useme kitu mbele zake Bwana akusaidie hata mchana wa leo. Hallelujah. Lord, I want to thank you for your faithfulness, O God. It is you who is telling me, Jehovah, what times you close the gates of heaven upon our blessings, O God. Mfalme mwema, twasema ni asante, maana hata asubuhi ya leo una makusudi juu ya maisha yetu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa kazi njema Mungu umefanya katika nyumba hii.
Tusaidie mfalme mwema katika Haleluya. Haleluya. Tungetaka kutukuza jina lako asubuhi ya leo. Wewe Mungu umeumba mbingu na nchi. Ni katika wewe Baba tunaishi na ni katika wewe Baba tunapumua hata asubuhi ya leo. Mungu mwenye nguvu na uwezo, siku ya tarehe 5 tumehudhurisha mioyo zetu mbele zako Bwana, tukitaka kusema ni asante kwa ulinzi wako e Mfalme. Kuna wakati tulikuwa tumetekwa jana na huyu mwovu Ibilisi, lakini Mungu ukatoa katika utumwa huo, na sasa sisi tunarithi ufalme pamoja na wewe Bwana wa majeshi. Mfalme, asubuhi ya leo, kama vile makusudi yako yalivyokuwa asubuhi ya leo, Bwana wa majeshi, umenisaidia Baba, nimenena na watakatifu hawa Baba yangu, ya kwamba miaka za zamani watu ulichagua na ukawapenda Mfalme. Kuna wakati ulikuwa na jambo hata wakuonyesha kidole Mfalme, maana walikosa kudhamini kazi yako Mungu wetu. Yamkini hata asubuhi ya leo Mfalme, kwa makusudi maalum Mfalme, ndio ukaleta ujumbe hiyo Mfalme, tuweze tukanena na kuweza kushauriana Mungu wetu. Baba mwenye nguvu na uwezo, fedha yote, taabu zote ni zako Bwana, na wewe ndiye umesema hivyo Mungu wetu. Yamkini Mfalme umetuona ya kwamba tumefikiri sana habari ya kazi zetu mpaka tukasahau ya kwamba kuna kazi Mungu tunahitaji kufanya katika nyumba lako. Miaka hizo watu walipamba nyumba zao, lakini wakakosa kufikiri habari ya nyumba yako Mungu wetu. Ungetusaidia mchana wa leo Bwana wa majeshi, kama vile Zerubabeli na Yoshua roho zao ziliamshwa na hata wale walibaki wakaamshwa na wakafanya kazi yako. Mungu, twaomba utusaidie asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu, kama vile mapenzi yako yalivyo, kazi yote imekusudiwa kufanywa shauri ya nyumba lako, hata moja isikwame, maana utatupatia fedha na moyo wa kufanya, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tuwasema ni asante, maana umekuwa Mungu wetu na umekuwa pamoja nasi. Utabariki mashamba yetu, utabariki biashara zetu, utabariki maofisi yetu, utabariki matatu zetu zote, utabariki idara zote tunafanyia Baba yangu, na kila mmoja atapata fedha aweze kulete, ndiyo kazi yako Mungu iweze Baba kutimilika katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, naomba kusipatikane hata moja atasema hana, maana Mungu utabariki kazi ya mikono yake. In the name of Jesus. Tumefika mwisho wa ibada hii Baba yangu. Tumetoa sadaka Baba yangu. Watu katika shughuli zao umewabariki na kazi mbalimbali. Naomba Mungu ungebariki sadaka zetu na hata matoleo mengine yote tumetoa. Wale walitoa fungu la kumi kama ilivyo ahadi yako, Mungu naomba ufungue milango ya mbingu na ubariki maradufu sawa na neno lako Mungu wetu, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tuwasema ni asante. Kuna vikundi mbalimbali kutoka asubuhi saa 11 wako hapa walituongoza praise and worship. Mungu naomba wakati unakumbuka watu yako Baba, naomba usiwasahau. Baba, naomba usiwasahau shughuli zao zote Mungu, Mungu wangu uweze ukawakumbuka Baba yangu, wanayefanya kazi, wanaye mfalme wanashughulika na kazi yako Baba yangu, isiwe bure, maana wewe ni Mungu unajua kubariki watu yako. Kuna kwaya mbalimbali zimetuongoza, kuna vikundi mbalimbali zimefanya kazi katika nyumba lako, ndio iweze kutimilika na ifike vile ulivyo. Mungu naomba utubariki wote, tuwajiachia chini ya mkono wako, tukijua wiki ijayo tuna kazi mbalimbali tunaendelea kufanya. Mungu tunaomba utubariki, wataenda safari ya mbali na karibu. Mungu tunaomba utubariki, na hata mfalme, tukifika mwisho wa wiki ijayo bado tunasema ya kwamba wewe ndiye Mungu Ebenezeri katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini, amen.
Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ulikuwa ni wakati mzuri wa kusikiza neno lake Bwana, na tunajua ya kwamba tunapoingia katika nyumba yake ana neno la wakati, na hilo neno ndilo limekuwa la wakati. Bwana asifiwe sana. Basi praise and worship, unaweza keti kidogo chini. Kwa sababu ninajua tumeondokewa na mpendwa wetu mmoja, ni Ningetaka kualika Bishop, anaweza kutuelekeza jinsi inavyoendelea kwa wakati huu, ili tukaweze kujua namna gani watu wanaenda, wanafanya nini, maana tunajua ni mmoja katika shamba la Bwana ametuondokea. Basi Bishop, karibu.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Nafikiri tumepata matangazo ya kuachwa na dada wetu Roslida au Mama Niki ambaye ni mshirika wetu hapa miaka mingi, na tumepanga mazishi yake kule Kitale, mahali panaitwa Kereita kwa Charang'ani, mahali tulilaza mume wake wakati alipotuacha. Kwa hivyo kama inavyohusika maandiko, kanuni kubwa ya Biblia inasema kama vile ungependa watu wakufanyie, wewe fanya hivyo kwa watu. Kama ungefikiri wewe ukikufa usikufe haraka, ungetaka tukuzike kwa heshima, basi wewe mwingine akikufa kama bado uko hai, fanya haki vile uwezavyo, ufanye amzikwe kwa njia nzuri. Amen. Na kwa sababu hiyo sina haja ya kuweka mkazo zaidi. Zaidi tuna maombolezo. Mazishi ya huyo mama itakuwa ni Saturday, kwa sababu ya mipango mbalimbali iliyohusika. Tumefiwa pia na Reverend wetu wa zamani, Reverend Frederick Mumia, ambaye tunamzika. Nyinyi si wageni na Mumia, mara nyingi amekuja hapa. Alikuwa ni deputy RO wa region kuu kwa upande wa Nyanza na Western, na wiki iliyopita Mumia alimaliza safari yake kwenda mbinguni. Tutamzika Ijumaa. Lakini sasa hiyo mipango tunaifanya, lakini hii ya dada wetu Mama Kesia ndio nyinyi mko karibu naye sana. Mumia tunaifanyia kwa region, lakini Mama Kesia tunaifanyia hapa. Amen. Kwa hivyo wewe utembea huko, kama umebarikiwa na kitu, na naamini umebarikiwa, fanya kitu ya kusimama na hiyo jamii ili tumzike huyo mama, tupeleke mahali anataka kupelekwa transport, tununulie jeneza vizuri kama maana sisi tunampenda, na mazishi iwe mzuri. Amen. Na hivi kama angekuwa anajua atakufa angekuja wapi, lakini vile mimi ameniacha, aliniambia niwaambie kwamba msiwache tu watoto wake wawe na shida ya kung'ang'ana na mambo kama sisi pia tuko zote. Amen. So nyinyi najua ni watu wazuri, you are always very very generous people and I believe you are going to do it. Pamoja na hiyo tumezungumza, na mzee amezungumza maneno ya mradi, bado mambo hayo yote ni yetu. Si tuko hai. We cannot cease working until we die. Wakati tutakapokufa ndio tutawacha kufanya kazi. Lakini as long as we are alive, we are going to work. Because if we don't work, we have no joy of working. And we have no reward of work. Moja hiyo kazi ni kupeleka hiyo miradi mbele. Na tukikubali ya kwamba hatuwezi kusimamisha miradi. I want to appreciate mothers. Maana ninajua kuna mradi unaendelea. Wababa mpigie tu mama makofi. Na wamefanya bidii, na pia wababa mpigie mama mpigie wababa makofi. Maana nimejua baadhi yao ndio wametoa hizo hela. Ni kweli. So I believe we need to accept and agree without anything ya kwamba miradi ni yetu na tutaipeleka yote. Nilikuwa najaribu kuuliza wale ambao tulijenga hii kanisa miaka 30 iliyopita, kuna mtu anasikia hasara? Those who are alive today. Kuna mtu anapata hasara lakini baba kama baba ya baba kama. Are you losing because you built this church 30 years ago? Wale ambao tulinunua gari ya mchungaji mwaka jana wakati kama huu, kuna mtu hapo na umaskini ya kwamba sababu alitoa pesa mingi, Sasa ana shida sana. I'm telling us that we have to do even this project. Amen. Because that is the only time we shall feel good. We shall rejoice and feel the satisfaction of work for the glory of God. Na hapo ndipo tena sisi tutakuwa na motisha wa kama vile nani huyu alikuwa amekumbusha Mungu kazi, Hezekiah. Akasema, Mungu ndugu, usiruhusu nikufe haraka. Si unakumbuka? So it is time now for you to do something that is remarkable and it can live. Ambaye hata ukiwa hakuna tutaona kuna watu waliishi. Ni kweli. Hata sisi tunataka kuondoka, lakini we want to live somewhere that people will enjoy than what we did enjoy. Are we together? Sisi tunaenda, we are not here for long. Tuko hapa tunasonga, tunatoka. Lakini hatusemi ati sababu tunatoka tujengi. Modo tatiga dakora. Oh, sorry, that's the Hebrew. Wewe ni Waibrania mmoja hapa. Mtu So you cannot just say, oh, I have done enough. Let's sijui maana sasa nimeenda wacha. You do and go and find something because you have done something. Amen. Kama sasa wale walikuwa mbele zetu wakajenga hii kanisa na wakaenda. Sasa sisi tungekuwa tunaenjoy kanisa hii. Waliacha na sisi tunaenjoy. Wacha hata sisi tuwache, wengine wafanye nini? Wamtukuze Mwenyezi Mungu. Waseme walikuwa watu hapa. Amen. So there should not debate ati hii sasa ni wakati mbaya kwetu. In the kingdom there is no bad time. Wakati wote ni mzuri kwa Mungu. Tuko pamoja. Lakini wakati unakuwa tu mbaya kwangu mimi peke yangu individually, lakini si kwa kila mtu. Kwa hivyo ikiwa ni wakati wako mbaya kabisa, utuite tukuombee. Mungu abadilishe nini? Hali, na utabadilishiwa, maana hata sisi tumebadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme huo wakati mbaya, it's not kama mtoto wako hajapata school fees, useme ni watoto wote hawajapata. Wetu tumewalipia. Na hivyo tuite kama kuna genuine case ambayo imezuia mtoto aende shule na ni ya sababu ya kutosha, tukuje tutakuchangia pesa. Mtoto aende wapi? Shule. If kama tunakujua, tujue ni kwa nini mtoto aende shule, shida gani uko naye. Tukijua hakuna mtoto wa hii kanisa, unisikilize vizuri, anafaa kuwa hasomi. Are we together? Oh, what you should do is to know that we know you and you know why your child is not going to school, what is this problem? Lakini si pia useme problem yangu haiwezi kufanya mambo ya kanisa iendelee, itaendelea. Na wewe usiseme ukuje tukuombee. Kali kali. Milele mwezi. Na tukikuombea tuna imani ya kwamba Mungu atabadilisha hali. Si kuna watu hapa tulikuwa tunakaa nyumba ya nyasi. Sasa tunakaa nyumba ya mabati. Kuna watu tulikuwa hatuna nyumba, sasa tuna manyumba. Na tuliombewa tu. Hata wewe tunaweza kukuombea. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo kama huna kitu usinene kwa Mungu, mwambie wapendwa mniombee, hata Mungu anipatie nipate na niweze kutoa zaidi. Tuko pamoja? Na kwa hivyo tunaamini uko na kitu na umeona kiongozi wako. Na ndio tumesema see your leader from your fellowship. We want to make a system. Hii kanisa isiwe tu ya disorder, ati watu wana utaratibu. Tujue kiongozi wa kanisa lako, umjue na upitie kwake kueleza wewe ni nani kwa ushirika. Maana it's good that you recognize your leader. Maandiko imesema hivi, watambueni wale wanajitokesha kwa ajili yenu, kama watu watakaulizwa hesabu kwa ajili yenu. Wanakesha sana. Kiongozi tu, mzee wa kanisa, kiongozi wa mama, nani anakesha. Akishindwa sasa nitafanya nini? So kindly, if you want to be a good member, it is to follow the order. Na sasa tumewaita viongozi warudi baadaye, dakika mbili chache zijazo, baada ya hii mkutano, ndio tuongee, tujue ni watu gani hawa wana moyo. Maana ile kitu hapa tunataka si watu wana pesa lakini hawatoi kwa Mungu. Na Lakini watu wana moyo, wanatoa kwa Mungu, wanajitoa na wanatoa vitu vyao na wanaleta utukufu kwa Mungu, na wao wanabarikiwa na wanafurahia, they enjoy. Tuko pamoja. So kindly, sikuulizwa kutoa taarifa, lakini sasa hii ni kwa kazi yangu, siku na haja ya kuulizwa, lakini ni kueleza ili usichoke na usiwe na shida ati wewe huna kitu. Kama huna, we shall pray for you, na tunaamini Mungu atafungua mlango. Amen. Lakini sisi ambaye tuko nazo, we have to thank God na tutoe kwa moyo, na ninaamini by the way this project will continue, na hatimaye utafurahi kuonyesha hii ndio kanisa langu, si ndio? Hii kanisa miaka 30 tuliyoijenga, watu wataka kuuliza hii kanisa gani? Watatoa wapi wazungu ya kujenga hii kanisa? Hatukuwa na mzungu, tulikuwa sisi watu nyeusi, na hatukuwa na wageni, sisi wenyewe ndio tulitoa pesa na tukajenga. Siku hiyo ilikuwa very big church in this town, lakini sasa imepitwa na wakati. Wale watakuja nyuma yetu wataweka hapa ghorofa kwa hii kanisa, lakini kwanza sisi tumalize kazi. Atukuzwe Bwana Yesu. Kuna mtu ameumia, anakasirika. Simbarikiwe. Thank you very much, leader.
Okay, asante kwa sababu ya Bishop kutuelezea haya. Sasa tunaondoka na kwenda nyumbani. Muwe na wiki njema. Mungu awabariki mnapolima, mkafanikiwe katika jina la Yesu. Basi wale viongozi wanabaki ndani, wale wamama wanaenda kwenye hall. Basi tuondoke na kwenda.
Kama kawaida, maombolezo kwa Mama Kesia inaendelea na kamati zinaendelea.
Asante. Maombolezo yanaendelea na kamati inaendelea kule kwa Mama Kezia. Fika pale kubariki familia hiyo.